Jeshi la Ukraine limesema limelazimika kuondoa wanajeshi wake kutoka kwenye baadhi ya maeneo katika jimbo la kaskazini mashariki mwa nchi hiyo ambalo limekuwa eneo la mashambulizi mapya ya Urusi hivi karibuni. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema mfumo wake wa ulinzi wa anga umefanikiwa kuyadungua makombora 10 yaliyorushwa na Ukraine. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Taarifa ya jeshi la Ukraine imeeleza kuwa kutokana na mapigano makali limeamua kuwahamishia wanajeshi wake katika maeneo ya Luhansk na Vovchansk ili kunusuru maisha ya askari wa Ukraine katika mapigano mapya yanayoendelea katika jimbo la Kharkiv. Ukraine inayokabiliwa na ukosefu wa silaha na askari wa kutosha, sasa inajaribu kuzuia mapambano kutoka upande wa Urusi. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema mfumo wake wa ulinzi wa anga umefanikiwa kuyadungua makombora 10 yaliyorushwa na Ukraine. Imesema makombora ya Marekani yalililenga eneo la Crimea mapema leo, wakati ambapo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alipokuwa akizuru Kiev. Gavana wa mji wa Belgorod amesema watu wawili wamejeruhiwa katika kijiji cha Dubovoy baada ya nyumba yao kuteketea kutokana na kushambuliwa kwa roketi. Mashambulizi hayo ya Ukraine yanafanyika wakati ambapo wanajeshi wa Urusi wakiendeleza mashambulizi katika jimbo la kaskazini mashariki mwa Ukraine yaliyoanza wiki iliyopita. Mashambulizi hayo ni makubwa tangu Urusi ilipoivamia Ukraine miaka miwili iliyopita. Urusi pia imesema imeufunga kwa muda uwanja mkubwa wa ndege karibu na mji wa Kazan ulio kilomita 1000 kutoka Ukraine baada ya eneo hilo kulengwa na ndege isiyo na rubani ya Ukraine. Vikosi vya Ukraine katika wiki za hivi karibuni vimeongeza mashambulizi ya angani katika maeneo ya mpakani kati ya nchi hiyo na Urusi, lakini pia wameweza kushambulia maeneo yaliyo ndani kabisa ya ardhi ya Urusi. Kutokana na mapigano mapya nchini Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky ameahirisha ziara yake katika nchi za Uhispania na Ureno. Mfalme Felipe wa Uhispania alipanga kufanya dhifa ya chakula kwa heshima ya Rais Zelensky hapo tarehe 17 Mei. Zelensky pia alitarajiwa kusaini mkataba wa pande mbili wa makubaliano ya ushirikiano wa usalama na Waziri Mkuu wa Ureno Pedro Sanchez kufuatia tamko la pamoja la NATO lililotolewa mwaka jana. Mengineyo ni pamoja na msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi Maria Zakharova ameuonya Umoja wa Ulaya hii leo kwamba iwapo kambi hiyo itaviwekea vikwazo vyombo vya habari vya Urusi, basi waandishi wa habari wa magharibi walio nchini Urusi nao watakabiliwa na majibu ya haraka kutoka kwa serikali ya Urusi.
Umoja wa Mataifa umeanzisha uchunguzi wa shambulio lililolenga gari lake na kumuua mfanyakazi wake wa kwanza wa kimataifa katika ukanda wa Gaza tangu Oktoba 7. Wakati huo huo, leo ni maadhimisho ya miaka 76 tangu kuhama kwa wingi wa Wapalestina kulikojulikana kama Nakba, ambapo zaidi ya nusu ya Wapalestina walilazimika kugeuka wakimbizi. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Umoja wa Mataifa umesema kuwa uchunguzi umeanzishwa ili kubaini ukweli wa shambulio lililomuua mfanyakazi wake Jumatatu wiki hii. Mfanyakazi huyo aliyekuwa afisa mstaafu wa jeshi la India, Vaibhav Anil Kale, alikuwa mfanyakazi wa idara ya ulinzi na usalama ya Umoja wa Mataifa. Alikuwa njiani ndani ya gari kuelekea katika hospitali ya Ulaya ya mjini Rafah pamoja na mwenzake aliyejeruhiwa katika tukio hilo. Kutokana na tukio hilo, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya India imesema Jumatano kuwa ujumbe wake wa kidiplomasia unawasiliana na mamlaka husika kuhusu uchunguzi huo na katika kusaidia kurejesha nyumbani mabaki ya mwili wa afisa huyo aliyeuawa. Katika hatua nyingine, Wapalestina kote Mashariki ya Kati leo wanaadhimisha miaka 76 tangu wengi wao walipofukuzwa kutoka eneo linalofahamika sasa kama Israel. Maadhimisho hayo yanafanyika kwa maandamano na matukio mengine Mashariki ya Kati, wakati kukiwa na wasiwasi mkubwa juu ya janga la kiutu linaloendelea Gaza. Mohamed mwenye miaka 80 ni mmoja wa raia waliosalimika katika Nakba mnamo mwaka 1948. Amelazimika kuwa mkimbizi kutokana na mashambulizi yanayoendelea hivi sasa Gaza.
Hatujawahi kuwa na mwaka mgumu kama huu. Hakuna nyumba, jirani, punda wala binadamu aliyesalia katika maisha haya. Sasa ni kwa nini mtu uishi? Kila kitu kimeondoka, watoto wamekufa na ni ndugu tu waliobaki. Unazungumzia heshima?
Kuna heshima yoyote iliyobaki?
كرامة، هي ظلت كرامة للإنسان.
Wakati wa Nakba, neno la Kiarabu linalomaanisha janga, takriban Wapalestina 700,000 walikimbia au walifukuzwa kutoka makwao kabla na wakati wa vita vya Waarabu na Israel vya mwaka 1948 na kusababisha kuanzishwa kwa nchi ya Israel. Wakati huo huo, utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden umewaambia wabunge wa nchi hiyo kuwa utaipatia Israel msaada wa ziada wa silaha zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1. Hata hivyo, haikubainishwa ni lini hasa silaha hizo zitapelekwa Israeli. Huu ni msaada wa kwanza wa silaha kwa nchi hiyo kuwekwa wazi tangu utawala wa Biden ulipozuia silaha nyingine kupelekwa nchini humo ambazo ni pamoja na mabomu 3,500 mapema mwezi huu.
Asante sana Angela Mdungu kwa ripoti hiyo. Tunapozidi kusonga mbele ni kwamba shirika la kimataifa la nishati limetangaza kuwa dola bilioni 2.2 za Kimarekani zimeahidiwa na makampuni na serikali ili kuboresha upatikanaji wa nishati safi na salama barani Afrika. Taarifa hiyo imetolewa baada ya kumalizika kwa mkutano wa kilele uliowakutanisha pamoja viongozi wa mataifa 60 mjini Paris nchini Ufaransa. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikuwa miongoni mwa waliohudhuria mkutano huo. Suleiman Mwiru ana undani wa taarifa hiyo.
Zaidi ya watu bilioni 2 duniani hupika kwa kutumia majiko yanayotumia kuni na mkaa. Matumizi hayo ya nishati yanatoa moshi ambao unatajwa kuwa ni miongoni mwa sababu kuu ya vifo vya mapema duniani. Mbinu hizi za kupikia huathiri mazingira. Misitu ambayo inapaswa kufyonza kaboni hukatwa kwa matumizi ya kuni, na wataalamu wanasema hali hiyo inachangia ongezeko la joto duniani. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la nishati ni kwamba karibu theluthi moja ya pesa zinahitajika ili kubadilisha na kuwahamisha watu ulimwenguni kote ili kutumia nishati safi na salama ya kupikia. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikuwa miongoni mwa wazungumzaji katika mkutano wa kilele wa nishati uliofanyika mjini Paris, na hapa anaeleza mipango ya Tanzania katika matumizi ya nishati safi na salama.
Central to Tanzania's own commitment is delivering on our recent launched 10-year clean cooking national strategy, which aims to ensure that 80% of Tanzanians use clean cooking solutions by the year 2034.
Dhamira kuu ya Tanzania ni kutekeleza mkakati wetu wa kitaifa wa miaka 10 ya nishati ya kupikia uliozinduliwa hivi karibuni, ambao unalenga kuhakikisha kuwa asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi na salama ya kupikia ifikapo mwaka 2034.
By the year 2034.
Mbali na mpango huo wa miaka 10, rais huyo ameongeza kusema kuwa mpango huo sio tu kwamba unalenga kuboresha mazingira, lakini pia kuwapunguzia mzigo wanawake ambao ndio waathirika wakubwa wa suala hilo.
A national fund will be established to support clean cooking, and the Prime Minister will provide high-level oversight of implementation of the strategy.
Mfuko wa kitaifa utaanzishwa ili kusaidia nishati safi ya kupikia, na waziri mkuu atatoa usimamizi wa hali ya juu wa utekelezaji wa mkakati huo, zaidi ya kuwapunguzia mzigo mzito wanawake wa Tanzania na Afrika.
Furthermore, disproportionate burden faced by women, Tanzania will continue to advocate the African Clean Cooking Support Program not to only address the environmental as agents of change within their communities.
Na mpango sio tu utasaidia katika masuala ya mazingira na kiafya, lakini pia utawawezesha wanawake kuwa mawakala wa mabadiliko ya ndani ya jamii zao.
Mwishoni mwa mkutano huo uliofanyika mjini Paris, mkuu wa shirika la kimataifa la nishati Fatih Birol amesema mkusanyiko huo umetoa ahadi ya uhakika ya kushughulikia suala hilo ambalo limepuuzwa kwa muda mrefu. Benki ya Maendeleo ya Afrika na shirika la kimataifa la nishati zinatarajia kukusanya fedha dola bilioni 2.2 za Marekani kwa ajili ya kuongeza uwekezaji katika masuala ya nishati safi na salama kwa mwaka huu.